Mzigo unaanza, kuna huyu mshikaji wetu hapa anaitwa Ochi. Sasa siku hiyo alikuwa amerudi nyumbani kwake, anafika na kutana na glasi mbili za waini zipo mezani, akasema nini kinaendelea humu ndani? So ikabidi atembee mpaka chumbani kwake. Baada ya kufika chumbani, namkuta mpenzi wake akiwa na mwanaume mwingine kitandani kwake. So baada ya pale akamwambia mnafanya nini hapa? Hao watu wawili wakawa wameshtuka sana. Baadaye tunamuona hapo anamuondoa huyo dada, anamwambia ondoka nyumbani kwangu. Dada naomba msamaha, anamwambia nisamee. Akamwambia nilishakwambia kwa hii ikijirudia tena mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja tena, itamchukua labda sijui aje malaika hapa ni aje kukuombea msamaha, lakini mimi siwezi kukusamehe tena. Akamwambia naomba unisamehe, ni shetani tu. Akasema hapana, hakuna shetani ambaye anajitokeza mara mbili vile. Nilikuonya sana, lakini hukutaka kunisikia. So mimi na wewe ndo hapa tumeishia mwisho na hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ili tuwe pamoja tena. So baada ya pale akawa amemfukuza. Mzigo unaitwa Risk for Love. Mimi ni Mustafa Mtupa na hii Digala Recap. Sawa ku subscribe, comment, ku share na ku like kadri uwezavyo. Ngome kongwe hapa Mlumbi. So pia unaweza kutazama recap nyingine kupitia channel ambayo nimecollab hapo, unaweza kubonyeza. Jamani, twendeni tukasubscribe kwa wingi ili tuweze kufikia hata subscribers 1000 tuweze kuenjoy recap tamu. So ngoma inaanza, tunakuja hapo nyumbani, tunamuona huyo mzee akiwa na watoto wake. Huyo mmoja anaitwa Muna aliyovaa nguo nyekundu na huyo ambaye anakula hapo anaitwa Eve. Sasa huyo mzee alikuwa ni mkuu wa majeshi ya Nigeria. Hapo akamwambia mwanawe huyo Muna, mbona hauli? Umetutengea tu chakula alafu unaondoka. Akasema nishakula. Huyo Eve akamwambia baba, huyo ni muongo, anafanya diet kwa ajili ya tumbo lake. Hilo tumbo lake limekuwa kubwa ndio maana anafanya diet. Akaambia unafanya diet kwa ajili ya tumbo kwa nini? Mbona upo vizuri tu mwanangu? Akaambia hapana baba, nimekuwa tu nikijaribu kufunga. Baba huyo hafungi, ni muongo, anafanya diet ya tumbo. So akaambia kwani umeambiwa wewe? Mbona unajibu maswali ambayo hayakuhusu? So baada ya pale huyo Muna akawa ameondoka. Ni kweli bwana Muna alikuwa anachukia sana tumbo lake na watu walikuwa wakimsema sana kwa sababu alikuwa tumbo linakuwa siku hadi siku, na alikuwa hataki kula chakula kingi ama hataki kula chakula ambacho kitamfanya aendelee kuwa na mafuta mengi mwilini. Unamwona hapo anaingia ndani anajishika tumbo, anasema kwa nini tumbo langu limekuwa kubwa hivi? Kwa mwisho wa siku akaamua kwenda kufanya surgery. Kwa siku hiyo akawa amepiga simu hospitali kwa ajili ya kuambiwa taratibu, na baadaye sasa akawa ameaga nyumbani kwamba anaenda Port Harcourt, moja kati ya miji ya Nigeria, lakini kiuhalisia hakuwa anaenda huko, alikuwa anaenda hospitali kufanyiwa upasuaji. Sasa tunarudi hospitali, tunamwona daktari mwenyewe ni mshikaji wetu Ochi. Kwa siku hiyo baada ya kuwa amemfanyia upasuaji akamwambia kwa sasa upo vizuri na unaweza ukaruhusiwa. Kwa baada ya muda tunamwona dada anarudi nyumbani hapo, tumbo lake limekuwa slim kabisa. Dogo wake anaenda anampokea, anaambia sister, imekuwaje mbona tumbo lako limekuwa flat hivi? Akaambia kuna dawa fulani hivi unakunywa asubuhi, mchana na jioni ndio imefanya tumbo langu liwe flat hivi. Akaambia ni unaonekana kuwa vizuri. Akaambia ndio hivyo, mimi ndo dada yako mwenyewe mrembo. Ulitegemea tumbo langu litakaa kwa muda mrefu? Haiwezekani hiyo. Unaona tumbo langu limepungua. So akawa anajishauashaua pale. Sasa lakini surgery ambayo ameifanya hakuwa anafuata masharti. Kwa hiyo tunamuona yupo kitandani hapo anaugulia, tumbo linamuuma. Huyo mdogo wake hivi anakuja anamwambia dada, mbona unahangaika hivyo? Akaambia nipo sawa tu, lakini tumbo lilikuwa likimuuma sana. Ule mshono ulikuwa ukimsumbua. Na ni kwa sababu hakuwa anafuata maelekezo. Kwa hiyo ikabidi aje kwa daktari amuulize mbona tumbo linanisumbua sana? Akaambia hiyo ni side effect, lazima itakutokea na hiyo ni kwa sababu haufuati masharti ambayo nimekuambia. Akaambia mbona ukuniambia kama kutakuwa na side effect? Akaambia hapana, hiyo ni mbona ni kawaida tu kwa mtu ambaye anafanyiwa upasuaji. Akaambia daktari ni mpuuzi sana. Yaani wewe ulitaka kuchukua pesa yangu alafu ulijua kabisa kwamba hii ndude itaniletea shida. Dada baadaye amerudi nyumbani, babake anamuuliza nini kinaendelea, mbona kama upo sawa? Akamwambia baba, nipo sawa tu. Mdogo wake akawa amekuja anasema baba, huyo amefanya upasuaji, amefanya surgery ya tumbo ili kupunguza tumbo lake. Akaambia muongo huyo, anaongopa. Ni kweli umefanya surgery ya tumbo na ndio maana unasumbuliwa na tumbo, yani unaonekana kuwa unaumwa, na sikutaka tu kukwambia baba, lakini kiuhalisia hicho ndicho ambacho amefanya. Huyo Muna akawa amechukia sana, lakini mzee ndo akawa amejua. Akamwambia kwa umefanya surgery ya tumbo eh, niambie hospitali ambayo umefanyia surgery ni ipi? Yaani unafanya mambo ya kipuuzi eh? So huyo mzee akawa ametuma wanajeshi wameenda kumchukua mshikaji wetu Ochi na wameenda naye mpaka kwenye mjengo wake. Akamwambia kwa hiyo wewe ndio ulimfanyia upasuaji mwanangu eh? Jamaa amewekwa chini hapa. Akasema mzee, nilifanya tu upasuaji wa kawaida. Kwa hiyo ndio umemfanyia upasuaji na kuuliza mpaka anaumwa, unataka kuniulia mwanangu? Sasa nikwambie tu, utamchukua huyu utaenda kukaa naye mpaka pale atakapokuwa sawa. Huyo Muna akasema baba, niende wapi? Akamwambia utaondoka naye huyu mpaka utakapokuwa sawa ndio utarudi nyumbani kwangu, kwa sababu wewe ni mpuuzi. So jamaa akaona namna, ikabidi akubali kile ambacho ameambiwa na mzee, akamchukua dada akaja naye nyumbani kwake. Sasa umefika hapo nyumbani, mshikaji anachukua begi analipandisha kwenye chumba ambacho dada ataenda kukaa. Dada kana anamwambia hey, hey, wewe mbona unaburuza begi langu hivyo? Buruza vizuri. Akaambia unasemaje wewe? Unajua mimi naweza nikakuachia ile begi lako nikaondoka. Akaambia huwezi ukafanya hivyo kwa sababu unamuogopa baba yangu. Anaweza kukumaliza kupitia kidole chake kimoja tu, akisema kitu unamalizwa muda huo huo. Akaambia unasemaje? Unajua kwamba umeletwa hapa ni kwa sababu wewe ni mtu usiyejielewa na baba yako anaona ametoa mzigo kwa kuleta hapa. Akaambia unasemaje? Mimi nipo hapa kwa sababu wewe ni daktari ambaye hujielewi, umesababisha madhara kwenye mwili wangu. Jamaa akawa amemsogelea anaambia usiendelee kuniambia maneno ya ajabu, nitakufanya kitu kibaya. Akaambia utanifanya nini? Huna cha kunifanya. Mshikaji akawa amekasirika, akawa ameondoka zake. Sasa amekuja anaongea na rafiki yake hapa, anaambia nimeletewa shida nyumbani kwangu. Yaani yule mwanamke ni mpuuzi, yani ni jeuri, hajielewi. Rafiki yake akawa anaambia wewe kuwa makini tu kwa sababu baba yake sio mtu mzuri, ukimzingua anaweza kufanya kitu kibaya. Sasa huku huyo hivi akawa amekuja kumfuata mzee, anambia baba, wanamuita Meja. Baba Meja, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini umemwacha dada aondoke na mwanaume ambaye hata humjui? Akaambia maamuzi yangu ndio ya mwisho, hakuna kitu ambacho kitabadilisha maamuzi Yangu. Yeye amefanya vitu vya ajabu, kwa hiyo lazima atakaa kule mpaka atakapokuwa sawa ndo atarudi humu ndani. Na ole wake arudi alafu aniambie kuwa yupo sawa, kumbe hayupo sawa. Nitakachomfanya atajuta. Tunarudi nyumbani, sister amekaa zake sebuleni hapo anamsubiria mshikaji, naangalia muda, muda umeenda sana. So akaamua tu kwenda juu kwenda kulala. Jamaa anarudi hapo anagonga mlango, mlango haufunguliwi. Akamuuliza mlinzi, hivi huyu yupo ndani humu? Akaambia yupo ndani. Mbona nagonga afungui? Ah, kwa hilo sijui, lakini yupo ndani. So akajaribu kumpigia na simu, lakini dada akawa hajafungua. Kwa hiyo jamaa ikabidi alale kwenye gari. So huyo Ochi ilipofika asubuhi akaenda kugonga tena pale. Dada ndo akaja akawa amefungua. Baada ya kuingia mshikaji amefura, anaambia kwa nini umenifungia nje? Nimelala nje kwa nini? Hii ni nyumba yangu. Akaambia unasemaje wewe? Yaani nimefanya kosa mimi kuacha usingizi wangu kuja kufungulia hapa. Akaambia nimelala nje usiku mzima alafu unasema ulikuja kunifungulia, umekuja kunifungulia nini? Kwa nini hukunifungulia tangu hiyo usiku? Dada akaniambia mimi sijakufungia wewe. Wewe unakuwa kidogo kama na utindio wa ubongo. Wewe si ukurudi jana? Akaambia nisikilize kwa makini. Nitarudi muda wote ambao ninataka kwa sababu hii ni nyumba yangu na utafungua muda wote ule ambao mimi nataka ufungue. Akaambia nisipofungua utanifanya nini? Eh? Utanifanya nini? Utanipiga? Utanipiga na kuuliza. Jaribu, jaribu uone. Baba yangu atakufanya kitu kibaya sana. Sasa huyo dada kila muda alikuwa anamtishia mshikaji kuhusiana na baba yake. Wakati mwingine jamaa kama amemletea karatasi hapo, anaambia karatasi ya nini? Akasema baba yako unajua amekupeleka shule ya gharama sana, so unajua kusoma, wewe soma. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kufanya na vitu ambavyo unatakiwa kufanya ili uwe vizuri. Wakati mwingine jamaa amerudi nyumbani anakuta kuna glasi ya pombe hapo mezani, akamwambia wewe nini kinaendelea? Mbona unakunywa pombe? Akasema nimekunywa pombe kwa sababu nimefuatilia online na nimegundua kwamba hata ukiwa umefanyiwa upasuaji sijui wa kufanya surgery ya tumbo hakuna shida ikiwa utakunywa waini kidogo. Akaambia wewe una shida gani wewe? Mimi ndo dokta ambaye nimekufanyia upasuaji na nimesema usinywe pombe, alafu unaenda ku Google. Akaambia kwa hiyo unataka kuniambia wewe una akili kuliko Google? Akaambia mimi nina akili kuliko hizo Google zako hizo unazo Google. Sihitaji kabisa wewe uanze kuniambia sijui unaweza ukanywa pombe. Nishasema usinywe pombe. Akaambia kwa nini unanifokea hivyo? Mpuuzi sana eh. Dada akaondoka zake. Kuna siku hapo mshikaji alikuwa anaondoka zake kazini, dada akaja akamwambia I'm starving, nina njaa sana, njaa inaniuma mno. Akaambia kwa unataka nifanye nini? Kanipikia breakfast. Nikupikie breakfast wewe, mimi ni mfanyakazi wako. Akasema utaenda kunipikia breakfast, usipoenda namwambia baba kwamba unaniacha na njaa na naumia. Akaambia niache bwana. Jamaa anataka kufungua mlango, sister anamzuia. Kwa mwisho wa siku tu ikabidi mshikaji akubali kwenda kumpikia chai. Wakati mwingine tunaona sister amempigia simu ndugu yake hivi, akawa anamwambia hivi, unaweza kunisaidia kuongea na baba kwa sababu haya maisha huku ni magumu, huyu jamaa anani control sana. So huyo hivi akawa ameenda paka kwa mzee wake, anamwambia baba, kwa nini ubadilishe mawazo yako, mruhusu dada aje nyumbani, anapitia maisha magumu sana kule. Akaambia mwacha akae kule kule mpaka atakapokuwa sawa, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mgonjwa hapa na magonjwa amesababishwa na daktari. Kwa hiyo daktari amtibie mpaka atakapokuwa sawa ndo arudi nyumbani. Sasa kuna siku hapo jamaa anampa sister green tea. Anambia unajua kabisa nachukia green tea. Akaambia huna haja ya kuipenda ama kuifanyaje, wewe nishakuletea unywe, wewe kunywa tu, hii ni dawa. So wakati anazungumza naye pale, ghafla unasikia mlango unagonga. Jamaa baada ya kufungua, anaingia mwanamke wake wa zamani ambaye alimfumania wakati movie inaanza. Akawa anamwambia kwa hiyo wewe muda wote unakataa kunisamehe, kwa hiyo kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye amekaa hapa hichi kituko eh? Jamaa akasema huna haki ya kuingia ndani kwangu na kuniuliza kuhusiana na mambo yangu ambayo yananihusu. Akaambia kwa hiyo nikataa kwa sababu ya huyu mwanamke. Dada akasimama akasema wewe subiri, unasemaje? Unazungumza nini kuhusu mimi wewe? Jamaa akabidi aende achanishe pale. Akasema unajua nini, naweza nikakubaliana na vyote lakini siwezi kukubali wewe kumzungumzia vibaya mwanamke wangu. Dada akaambia kwa hiyo mambo ndio yapo hivyo. Akaambia ndio yapo hivyo, wewe umenicheat na uondoke humu ndani. So sister kama ameondoka zake pale. Baada ya sister kuondoka, huyo Muna akawa anamuuliza Ochi, kwa hiyo ilikuwa na maana gani vile kuzungumza kwa amini mwanamke wako? Akasema haya mambo yashapita, achana nayo. Wakati mwingine alikuwa amemletea maji ya kunywa hapo, akawa anamwambia ah, kunywa. Akaambia nishatosheka, kunywa, malizia maliza glasi yote. Sasa akampa na chakula, sister akawa anakula. So maisha akawa yanaendelea kidogo kidogo. Asubuhi anamwamsha kwenda kufanya mazoezi, dada inabidi apande hapo ngazi na kushuka mpaka jamaa atakaposema basi inatosha, ndio inakuwa mwisho. Lakini kiuhalisia ilibidi afate vile ambavyo mshikaji anamwambia ili aweze kupona na kuwa vizuri kabisa. Siku nyingine hapo mdogo wake kama amempigia simu anamuuliza sister, unaendeleaje? Akaambia ah, siwezi kucomplain, naendelea vizuri. Alafu kuna umbea nataka nikwambie, unajua mwanamke wa zamani wa huyu jamaa alikuja ndani baada ya kuja akaa na complain na nini, na baadaye akanamwambia kwa hiyo unaniacha kwa sababu ya huyu mwanamke wako huyu. Jamaa akaa amesogea pale akakaa katikati yetu, alafu akasema usimsumbue mwanamke wangu. Yani kwa kweli huyo hivyo akawa anamuuliza mbona kama una sound kama ushaanza kumpenda huyo mshikaji? Akasema hapana, nimekupa tu umbea, alafu nitakuwa sikwambii tena umbea siku nyingine. Sasa kuna siku huyo dada akawa hajafuatwa asubuhi na mshikaji kuja kuamshwa kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo ikabidi ampigie simu, dokta, vipi unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri. Mbona hausound kama unaendelea vizuri? Naweza kuja chumbani kwako? Jamaa akasema ndio. So baada ya pale kweli akaenda kumuona jamaa alikuwa anasumbuliwa. Anambia una shida gani? Akasema unajua wakati nipo mdogo zamani kuna homa ilikuwa inanisumbua sana, pneumonia. Kwa hiyo na hapa nasumbuliwa na pneumonia. Inahusiana na masuala ya baridi. Akaambia oh, basi naweza kwenda kukuletea chai. Akaambia nitashukuru sana ukiniletea. Dada akawa ameenda kuandaa chai pale alafu akamletea mshikaji. Wakati mwingine asubuhi hapo dada alikuwa amechelewa sana kujiandaa kufanya mazoezi. Kwa mshikaji akawa ameenda chumbani kwake hapo akamsaidia kumvalisha viatu. Tayari wawili walishaanza kutazamana kwa macho fulani. Angalia mazoezi ambayo wanayafanya. Mimi naweka maiki pembeni. Siongee sana. Hebu angalia mazoezi wanayoyafanya. Mshikaji amekaa nyuma ya dada. Anaambia Unainama hivi kidogo. Jamani, jamani Abainda, jamani Mustafa, jamani Digala mwenzako mimi siwezi. Kaambia inama kidogo hapo. Dada anainama. Naambia kama hivi, unaona hivi? Hai, inama hapo kidogo. Ai jamani, Digala mambo yako mimi siyawezi. Mazoezi magumu. Basi bwana, mambo yakawa yanaendelea. Baada ya pale kuna hiyo siku mshikaji akawa anarudi kutoka kazini. Anakuta hapo dada anamwambia kwamba nimepika chakula. Akaambia unaweza kupika chakula kumbe? Akaambia eh, mbona ulikuwa hutaki kupika sasa muda wote? Akasema nilikuwa nataka nikupe adhabu tu kwa kunichezea chezea mwili wangu kwa sababu ulinifanyia massage ambayo iliniletea matatizo. Huyo mshikaji akamwambia okay. So akaenda akafunua pale. Baada ya kufunua akasema chakula mbona hakivutii? Dada akawa ameshtuka, anasema unasemaje? Akamwambia hapana, nilikuwa nakutania kwa sababu ulinifanya pia mjinga mara zote, kumbe unajua kupika. So baada ya pale ikabidi wakae hapo waanze kula. Wakati mwingine hapo mshikaji anatazama zake movie, dada amekuja anamwambia unaangalia movie gani? Akamwambia hai movie kidogo hii ni emotional, yani inahusiana na masuala ya mapenzi mapenzi na vitu vingine. Akamwambia oh okay sawa basi ibadilishe kwa sababu mimi sipendi kuangalia movie za aina hiyo, naweza nikalia. Akamwambia utalia nini wewe? Akamwambia hapana, mimi sipendi kuangalia movie hizo. Akasema wewe kaa tu uangalie hapo, najua tu utaipenda na utanipenda na mimi. Akamwambia unasemaje? Hapana, nimesema utaipenda movie. So sister kama amesogea na akaangalia movie na mshikaji. Siku hiyo dada amelala chumbani kwake, anamfikiria sana jamaa, moyo umeshampenda, nyoyo zinazungumza na jamaa huku naye yupo chumbani kwake anamfikiria sana dada, nyoyo zinazungumza kabisa yani. Anasema hakuna namna, inabidi nimwambie tu ukweli, inabidi nimwambie kuwa nampenda. So mshikaji akawa amesimama amekuja chumbani hapa. Baada ya kuja akasimama akawa anaangalia na dada, dada naye akawa anamwangalia mshikaji, dada akamvuta, wakaanza kupata juisi ya miwa, kisi ushenzi, kisi la kuchamba umbea likapigwa pale. Alafu dada baada ya hapo akastop kidogo, akamuuliza hii ni sawa tunachokifanya? Mshikaji akasema ni sawa, mimi pia nataka hizo mali. Ah, basi bwana hatari hatari, tunda likaliwa, au sio? So baada ya pale tunaona wamelala zao kitandani hapo. Sister anamuuliza niambie ilitokea nini kati yako wewe na mpenzi wako yule aliyepita? Akamwambia nilimkuta akiwa na mwanaume mwingine kitandani, kwa ndio maana nikaachana naye. Akamwambia what, hiyo ilikuwa mbaya sana. So baada ya pale zikapigwa story nyingi, akamwambia kuanzia sasa sisi tuna date. Akasema hey, tuna date siku zote, nitakuwa na kuhudumia, nitakuwa nakula chakula chako nakula na wewe. Kwa hiyo ikawa imepita muda kidogo. Siku hiyo sasa tunaona mlango ulikuwa unagongwa hapo, sister anaenda kufungua, anaingia mzee wa kazi hapo, baba yake Meja. Akamwambia nimekupa mwanangu umtibie, kwa hiyo umeamua kumfanya kuwa keki yako, unamla vile ambavyo unahitaji. Sasa niwaambie tu wewe Muna, chukua kile kilichokuwa chako humu ndani, tuongozane kuanzia leo, mwisho wako wa kukaa hapa ndio umefikia, inabidi twende nyumbani. Alafu wewe kijana jiangalie sana. Sister akabidi aanze kupinga pinga pale, akamwambia unanipinga, nenda kachukua begi lako na uje hapa. So hakuwa namna, ikabidi achukue begi akaletwa mpaka nyumbani. So amefika nyumbani hapo ana hasira, akawa anamwambia wewe utakaa chumbani kwako mpaka pale ambapo nitasema utoke. So ikabidi huyo hivi aje kuzungumza na sister yake, akamwambia sister, niambie nini kinaendelea. Akasema yule jamaa alimwambia baba kuwa ananipenda, ndo mzee akawa amekasirika, amekuja pale na kusema kuwa niondoke. Akamwambia kwa hiyo imekuwaje yani, imekuwaje mkaanzisha mahusiano? Akasema sijui, tumejikuta tu, hata mimi pia nampenda, nampenda sana. So huyo hivi akabidi amplease pale mshikaji wetu huku Ochi, ikabidi achukue ushauri kutoka rafiki yake. Rafiki yake akamwambia nenda kamuombe huyo mzee, kama unampenda sana, kamwambia kuwa upo tayari kumuoa mwanawe, na pengine anaweza kaukubalia. Yeye pengine alikuwa anajua kwamba anataka kumchezea tu. So akachukua ushauri wa rafiki yake. Siku hiyo mguu mosi mguu pili, kaenda mpaka nyumbani kwa kina Muna. Baada ya kufika hapo, akaanza kumwambia mzee, kwa kweli mwanao nampenda sana, moyo wangu umeanguka kwake, naomba unikubalie kuwa naye pamoja, mimi nampenda kuliko kitu chochote kabisa, sijawahi kufikiria hivi ama sijawahi kuhisi hivi kwa mwanamke yoyote zaidi yake, nampenda sana mwanao, naomba unikubalie, sitomuumiza kwa namna yoyote ile. Ikabidi apige na magoti kabisa aombe, lakini huyo mzee akamwambia, naomba uchukue hicho kimwili chako kidogodogo uondoke humu ndani, na ukirudia tena kuja nitakachokufanya utajuta. So mshikaji hakuwa na namna, ikabidi aondoke huko ndani. Huyo hivi akaja kumpa ombia dada yake kwamba mpenzi wako alikuwa amekuja hapo, amekuja kumuomba baba kwamba anataka kukuoa. Akamwambia baba akasemaje? Baba amemkataza kabisa na akamwambia aondoke. Akamwambia mzee, mbona unatufuatilia hivi? Sasa mshikaji hakuwa amechoka. Kesho yake akaja tena hapo, akaanza kupiga makelele, Muna, Muna nakupenda, Muna nakupenda mwenzako. Dada naye akawa ametokeza kule juu gorofani, akasema I love you too, na mimi nakupenda pia. Sasa wakati anaendelea kuzungumza pale, mjeda akawa amekuja, anaambia ondoka wewe kijana, nitakuja nikuharibu. Unataka kutuharibia kazi? Akasema hapana, mimi siwezi kuondoka mpaka nimuone Muna, nataka nimuone Muna nizungumze naye. Akamwambia Muna hawezi kuja hapa, tushakwambia kwa uondoke au unataka matatizo. Hasa wakati mabishano yanaendelea pale, Meja anakuja hapo, anasema wewe unatafuta nini hapa? Akamwambia mzee, mimi nampenda mwanao, nampenda kuliko kitu chochote. Muna kaa anasema baba, hata niongee naye, mimi pia nampenda, nampenda huyu mwanaume. Hivi naye kama ameingilia kati pale, anaambia baba, hebu mwache dada awe na mwanaume wake, huyu ndo mwanaume ambaye nampenda. Huyo mzee akasema kwa hiyo nyote mnanipinga hivi? Akasema hapana, hatukupingi baba, hapana baba, hatukupingi, hilo litufundisha kwamba inabidi tuhakikishe tunalinda furaha zetu, kila mmoja pia alinde furaha mwenzake. Mimi ndo ninachokifanya kwa sababu naona dada yangu anampenda sana huyu mwanaume. Huyo mzee akawa amenyamaza kwa muda, alafu akamwita huyo jamaa akamwambia njoo. So mshikaji akawa amesogea pale, akampa mkono, akamwambia mzee, hey, nimekupa mkono, pokea. Akamwambia nimethibitisha kwamba unampenda kweli binti yangu na sikuwa nataka angukie kwenye mikono ya watu wabaya. Nimegundua kwamba wewe ni mwanaume jasiri mpaka kufikia kuja hapa mara mbili mbili, licha ya kwamba ulikuwa kwenye hatari ya kupoteza Maisha yako kwa kweli umefanya jambo la kishujaa sana. Kwa hiyo nimekubali wewe uwe na mwanangu. Na wewe hivi nimefurahi sana kwa sababu umemtetea dada yako mpaka mwisho. Hilo ni jambo la kishujaa sana. Nataka watoto wa aina yenu. So baada ya pale watoto wakaenda kumkumbatia baba yao na huyo Muna akaenda kumkumbatia mshikaji, na baada ya hapo ndoa ikaja kupita na maisha mengine yakawa yanaendelea. Mzigo ulikuwa unaitwa Risk for Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi hapa Digala, Ngome Kongwe, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. Usisahau kwamba kuna chaneli yetu nyingine inaitwa Movie za Kikorea. Nenda pale utakutana na recap za Kinigeria, za Kikorea, za Kichina, za Kihindi, za Kitalendi, zozote zile ambazo unataka kuziona basi utazipata pale. Hakikisha tu kwamba una subscribe, tutakuwa tunaangusha vyuma siku hadi siku. Chao.